Naam, karibu tena katika mkusanyiko wa taarifa zetu za humu nchini. Mashahidi wa ajali ya ndege huko ajali iliyotokea katika eneo la Ngong wamesema kwamba kulikuwa na hali mbaya ya anga wakati ajali hiyo ilipotokea na miti ya msandali yanaswa ikiwa imekusudiwa kusafirishwa hadi katika taifa jirani la Tanzania. Kwa taarifa hizi na nyinginezo, huu hapa mkusanyiko wa taarifa kutoka kaunti mbalimbali.
Ikiwa siku nyingine ya kusikilizwa kwa mashahidi wa ajali ya ndege iliyosababisha vifo vya Waziri George Saitoti, Orwa Ojode, marubani wawili na walinzi wawili, mashahidi waliofika hii leo mbele ya tume ya Rawal ambao ni wenye kuishi karibu na eneo la mkasa wa ndege walidokeza kuwa walisikia mgurumo usio wa kawaida. Mashahidi watatu kati ya wanne waliotoa ushahidi wao wakikubaliana kwa kauli moja kuwa hali ya anga haikuwa shwari na wakidokeza kuwa kulikuwa na manyunyu na mawingu mazito. Hawakukubaliana jinsi ndege hiyo ilivyoanguka, huku akisema kuwa ndege hiyo iligonga mti na kisha kuiona ikipaa tena angani huku ikitoa moshi kabla ya kuanguka ghafla. Kwengineko, maafisa wa misitu wamefanikiwa kupata vipande vya msandali vyenye thamani ya takriban shilingi milioni 50 huko Limuru. Maafisa hao wanasema wanashuku miti hiyo iliyokatwa kinyume cha sheria katika msitu wa Mau ilikuwa ikisafirishwa kuelekea nchi jirani ya Tanzania. Kwa muda sasa, msandali ambao kawaida hutumiwa kutengeneza manukato umekuwa ukitumiwa na wengi kuendesha biashara haramu nchini na katika mataifa ya nje. Nancy Maina ambaye ni afisa mkuu wa mashtaka katika msitu wa Mau amesema ni muhimu kwa taifa kuhifadhi miti hiyo. Washukiwa wawili tayari wamefikishwa mahakamani kuhusiana na kisa hicho. Maafisa wa polisi kutoka Meru ya Kati hii leo walifanikiwa kupata silaha hatari zilizokuwa zimefichwa katika shamba la mtu mmoja binafsi. Silaha hizo zikiwemo bunduki aina ya G3, risasi 7, pingu miongoni mwa nyingine zilipatikana zimefichwa ndani ya mkoba katika shamba hilo. Wenyeji wanadai kumekuwepo ongezeko la visa vya uhalifu katika eneo hilo. Wito umetolewa kwa wao kupiga ripoti kwa polisi iwapo wanamshuku mtu yeyote.